Sababu ambazo zilikuwa zinafanya Waafrika wa kale, na sio Afrika tu, hata jamii mbalimbali za zamani, sawa, jamii za zamani, sababu ambazo zilikuwa zinafanya waoe mke zaidi ya mmoja, sawa. Zipo sababu nyingi sana, lakini sababu ya kwanza imekuwa ni kazi. Mke wa kwanza anayolewa, kwa sababu kwa Afrika sasa hapa anaelezea, kwa sababu Afrika tulikuwa na desturi kwamba mwanamke ndo anafanya kazi za kupanda mbegu kwenye shamba, lakini pia kuvuna, ila kazi ya kulima na kazi ya kupalilia ni kazi ya mwanaume. Hizi ni kazi ambazo zimerisishwa kutoka nyuma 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 huko zamani sana, kwa sababu walikuwa wanaamini kwamba kwa sababu mwanamke ni mtu ambaye anahifadhi mbegu ya mwanaume afu anaifanya baadaye inakuja kuwa mtu ndani ya mwili wake, kwa basi na kwa mwanamke ni kama ardhi, unapanda mbegu. Kwa wakaona wakaichukua hiyo na kuiwekea kwenye taswira hiyo ya kilimo, na wakapata kwamba mwanamke ndo inabidi afanye hiyo kazi. Walikubaliana wote, jamii nzima ilikuwa inafurahia juu ya hilo, sio kwamba ni kama maonezi au vipi. Mwanaume anasafisha shamba, mwanamke anakuja kupanda, mwanaume anakuwa anapalilia, mwanamke anakuja kuvuna na kuhifadhi mazao. Sawa, yeah. Kwa hiyo ndio ilikuwa taratibu wao huo. Kwa sasa mwanamke huyo mmoja ambaye ameolewa anachoka kufanya hiyo kazi, kwa hiyo anamwambia mume wake tuongeze mtu mwingine wa kutusaidia kazi. Kwa namna hiyo tayari mtu unakuwa ushapata nini, ushaongeza mke wa pili. Huwezi tu kuchukua mfanyakazi na kukusaidia. Hayo mambo yalikuwa hayapo, yani hayo mawazo walikuwa hawana zamani, tuseme mawazo kusema kuchukua mfanyakazi aje kutusaidia tumlipe, hayo mawazo yalikuwa hayapo. Kwa hiyo ni sababu mojawapo. Sababu nyingine ni uzazi. Sawa, zamani wa Afrika tulikuwa tunaamini kwamba mtu ukiwa na watoto wengi maana yake we ni tajiri, maana yake unavozaa watoto maana yake unajizaa mwenyewe, yani unavozaa watoto maana yake unajizaa mwenyewe, unazaa na wazee wako, zile DNA zao zinakuja kwa wale watoto. Kwa kuwa mtoto mmoja maana yake umetumia vibaya ukoo, maana yake umetumia, yani umetumia nguvu ya mtu mmoja kwenye ukoo wote, umetumia nguvu ya mtu. Ila ukiwa na watoto wengi maana yake DNA zote za wazee wako zitajigawa kwa wale watoto wote ambao unao. Umeona ya. Kwa hiyo ilikuwa sifa kwamba kuwa watoto wengi ni sifa, kwa sababu pia watoto utazaa watoto wengi, ina maana na wazee wako maana yake wanazaliwa tena huko katika hao watoto, sababu mtoto utamzaa atakuwa na sifa kama za babu yake, kwa maana umemzaa tena babu yako. Kama alikuwa mtu mzuri basi umemzaa mtu mzuri, kama alikuwa mtu mbaya basi huyo mtu umemzaa ni mtu mbaya. Kwa hiyo ilikuwa hivyo. Kwa sasa mama mmoja hawezi kubeba huo mzigo wote kuzaa watoto wengi. Kwa hiyo ilikuwa anachukua mama mwingine wa kumsaidia kuendeleza kuzaa, pengine huyu labda kazeeka, kwa anachukuliwa mwingine ambaye ni young anaendeleza. Hiyo ilikuwa ni sifa kuwa na kitu kama hicho, kwa sababu ilikuwa ni sifa kuwa na watoto wengi, sawa eh? Kumbuka hiki ni kipindi ambacho njia ya kuishi ni kilimo, ufugaji, uwindaji. Kwa mkiwa wengi maana yake mtakuwa na chakula kingi, sawa eh? Kwa hiyo ilikuwa ni hivyo. Sababu nyingine ambayo ilifanya wazee wetu wa kale waoe mke mwingine, na hii sio Afrika tu, hii ni jamii yote ya kale, hata wazungu zamani walikuwa wanafanya hivyo, sio Afrika tu. Ila tu imetokea ni kwamba Waafrika ni kama bado tunaiendeleza. Nadhani labda kwa sababu tumepokea huu ustaarabu wa mzungu hivi karibuni, kwa hiyo bado zile desturi za kale bado tunaziendelea kuzipractice. Labda miaka miaka inavyozidi kwenda labda tutaacha, lakini haimaanishi kwamba ni kitu kibaya, ni kwamba tu mazingira ya dunia yamebadilika, sio kwamba ni kitu kibaya au ni dhambi. Kama ni Mkristo unaweza ukaamini ni dhambi, lakini Waafrika hawaoni kama ni dhambi, na kwa hiyo hawaendi motoni. Aya, sasa sababu nyingine ilikuwa ni mtoto wa mwanamke akifiwa na mume wake, kwa yule mwanamke ili apate hifadhi, basi inabidi aje kuolewa na ndugu. Ndugu wa nani? Ndugu wa yule mtu aliyefariki. Sawa, ilikuwa ni kama kumhifadhi, kwa sababu ilikuwa ni sehemu hatari sana. Huwezi mwanamke umetoka umefiwa na mume wako, huna ndugu, huna sehemu, una watoto, kwa lazima utafute sehemu ukajishikize, sababu ilikuwa ni familia inakaa inafanya kazi inaendelea. Sasa uko peke yako na watoto, kwa lazima utafute sehemu ukajishikize ili maisha yaweze kwenda, na njia hiyo ndo unaingia sasa kwenye ndoa ya mitala kwa namna hiyo. Sawa. Kwa hiyo ilikuwa ni sababu nyingine, lakini kuna sababu zingine nyingi. Kuna sababu nyingine ambayo ni sababu ya kiutawala. Mtu anaoa wake, mfano kama story ya Suleiman.
Alikuwa anaoa wake wengi kwa sababu ya kiutawala, kuboresha mahusiano na tawala fulani na tawala fulani na tawala fulani na tawala fulani. Maanake ukioa kwenye tawala fulani, maanake unakuwa ndugu na yule. Kwa hiyo ukipata matatizo anakusaidia. Ukienda kuoa, tunajua ukioa mke wako familia yao wote inakuwa ndugu zako. Kwa maanake ukioa wake watatu, maanake familia zote tatu huko zinakuwa ndugu, yaani unakuwa na undugu nazo. Kwa hiyo maanake uwigo mpana wa kusaidika unakuwepo, sawa. Ehe, maanake utegemei tu familia moja, unategemea watu wengine wengi. Kwa hiyo ilikuwa nayo ni njia nzuri ya kupata ile umoja kuwa wa wingi zaidi, sawa. Yani sio tu familia moja, bali na familia zingine nyingi nyingi zote mnakuwa mmeungana. Kwa hiyo mnatengeneza umoja na pia mnadumisha amani, kwa sababu kama mlikuwa mna vita na nchi fulani, ukioa mke kule, manake unathibitisha kwamba mimi siwezi kwenda kuzuru kule, sababu mtoto wao yupo huku, kwa hawawezi kuja kufanyaje, hawawezi kuja kutuvamia au kutupiga au kutufanyia kitu chochote kibaya, kwa sababu ndugu zetu wapo kule. Ushaelewa eh? Kwa hiyo ilikuwa ni sababu nyingine ya kwa nini hawa watu walikuwa wanaoa wake wengi. Ya, kwa hizo ndio ilikuwa sababu ziko hizo. Na sababu ya kuoa mke wa kwanza inaweza kawa tofauti na sababu ya kuoa mke wa pili. Mtu anaweza kawa alioa mke wa kwanza kwa sababu tu amefikia umri wa kuoa, kwa baba yake na wazazi wake wanamwambia bwana oa, hebu tafuta mwenzako, labda wanamsaidia kutafuta mwenzi, na wazazi wanampendekeza bwana, hebu mtafute mtoto wa mzee fulani, labda kwa sababu wakiwa na undugu wa wale, labda ukoo wao labda una watu wenye nguvu labda, kwa hiyo mtoto wa kiume anaambiwa kaoe ukoo ule, kwa sababu ukoo wao wana watu wenye nguvu, kwa hiyo wanategemea labda katika watoto ambao watazaa watoto nao watakuwa na mchanganyiko wa watu wenye nguvu, kwa vitu kama hivyo. Na sababu ya kuoa mke wa pili inaweza kuwa tofauti. Mke wa kwanza aliweza kuoa kwa sababu hiyo, mke wa pili akaoa kwa sababu ya kumsaidia kazi mke wa kwanza, na mke wa tatu akaoa kwa sababu ya kaka yake huyu mwanaume alikufa, kwa inabidi aoe mke wake. Kwa sababu zinatofautiana, umeona. Sababu ya kuoa mke wa nne pengine ikawa anataka kuunganisha undugu na kabila lingine la huko mbali, ili kama ikitokea majanga waweze kusaidiana, umeona. Kwa sababu zinatofautiana, mke wa kwanza, wa pili, wa tatu zinatofautiana. Lakini hatukatai kwamba wanaume ni watu ambao wanapenda flavors tofauti, yani wanaume hivyo. Utafiti mwingi sana umefanyika inaonyesha kwamba wanaume wanapenda, ni ngumu sana kwa mwanamume kukaa na mwanamke mmoja muda mrefu. Kuna muda ana test inapungua, anakuwa anaishi tu kwa sababu tu jamii imembana kufanya hivyo, na sio kwamba moyo wake unataka, kwa anajikatalia denial, si ndio? Wanasema denial kwa na denial kweli, hiyo inakuwa ni denial kweli, kwa sababu moyo wake unataka, lakini jamii haitaki. Kwa ni kama amelazimishwa kukaa kwenye mfumo wa mke mmoja, sio kwa matakwa yake, manake anajikataa hapo kwa aina fulani, si ndio? Kujikatalia of course ni swala muhimu sana katika maendeleo ya mtu, lakini kwenye swala ambalo litakupa madhara, lakini kwenye swala hili madhara ni kidogo sana kama ni mtu ambaye umejipanga. Unajikatalia kama hujajipanga. Kama umejipanga unaweza ukaoa hata mke wa pili, wa tatu, na kama mke wako anakubaliana na hilo, na hivyo maanake inabidi umwambie kabla kwamba bwana, mimi nataka nioe wanawake zaidi ya wawili, kwa hiyo utakubali kuwa na mimi, lakini baadaye nitaongeza. Sawa, umeona eh? Kwa mtindo wa kuoa wanawake mke zaidi ya mmoja kwa jamii ya sasa hivi mara nyingi imekuwa inasukumwa tu na hayo matamanio na sio mfumo wa jamii jinsi ambavyo upo. Zamani ili mfumo wa jamii ulikuwa tofauti na sasa hivi. Zamani kazi ilikuwa kulima, uwindaji, kwa lazima muwe wengi ili muweze kufanya. Kwa hiyo mtu kuoa wake wengi kwa ina make sense. Zamani kulikuwa kuna vita, kwa mtu kuoa mke wa jamii fulani, jamii nyingine, jamii nyingine, ili kuwa na ule amani pia ilikuwa ina make sense, sio? Sasa hivi vitu hivyo havipo. Kwa kitu pekee ambacho kinafanya sasa hivi watu waoe mke mmoja, no, mke zaidi ya mmoja ni yale matamanio sasa ya mtu binafsi, si ndio? Na wengine wana ya hicho ni kikubwa, lakini wengine wanakuwa katika kivuli cha utamaduni, utamaduni, lakini utamaduni unasukumwa na namna mazingira yanavyowasukuma kuishi, sawa? Sio ni swala ambalo wazee wetu walikuwa wanafanya. Kwa nini walifanya hivyo? Wana sababu yao, walikuwa wanafanya hivyo kulingana na mazingira yao, si ndio? Kwa huo ndio unakuwa utamaduni. Sasa mazingira yetu haya sasa hivi utamaduni haufanyi kazi sana. Huwezi kusema mi naoa mwanamke wa Kenya kwa sababu labda Kenya nina vita nayo, Kwa hiyo nikioa mwanamke wa Kenya basi nitakuwa sina vita na Kenya, yaani ni ngumu, si ndio? Eh. Au useme unaoa wanawake wengi ili akupe watoto wengi ili ufanye labda kazi za shambani. Sasa hivi watu kazi za shambani kama zimepungua, kuna matrekta, kuna nini, kwao ni ngumu. Ni sababu inabaki kuwa moja tu kwamba wanaume unapenda flavors tofauti. Kwa hiyo ndo sababu kubwa inayobaki pale juu kwamba hiyo ndo sababu ya mtu kuoa mke zaidi ya mmoja, kwa sababu na unapenda flavors tofauti tofauti, si ndio? Yeah.